Naam, mtazamaji wa Manara TV, bahati iliyoje kupata nafasi ya kipekee kabisa kuweza kupata mawili matatu kabla ya mshambuliaji wa Yanga Princess ambaye tunafahamu siku mbili hizi, jana juzi, taarifa zimesambaa mitandaoni kwenye vyombo vya habari kuwa Clara ambaye ni mchezaji wa Yanga Princess ameweza kupata nafasi ya kujiunga na moja ya vilabu vikubwa kabisa Ulaya kwenda kuanza maisha yake mapya kabisa ya soka. Clara, mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Mzima? Bwana, upo very excited, yani nikikuangalia unatamani hata hiyo ligi ianze kesho hivi.
Yani si unaelewa tena, moto na moto sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana Clara, watu wangependa kufahamu mchakato ulikuwa vipi, ilikuwaje kuwaje? Tunajua ni Ulaya, kuna timu nyingi, kuna wachezaji wengi sana, lakini watu wamevuka boda, wamekuja Afrika, wamefika Afrika, wamekuja Tanzania, wamefika Tanzania, wamekuja Yanga, wamefika Yanga, wameenda Yanga Princess, na pale Yanga Princess kuna wachezaji zaidi ya 25, lakini wamemuona Clara. Pengine kwa nini Clara?
Mi nahisi ni kujituma kwangu na kuwa na uongozi bora.
Ndio.
Yeah. Ni hivyo kuwa na uongozi bora ambao unaweza kukufanya wewe ukawa bora zaidi na kuonekana nje ya nchi.
Pengine Mtanzania ambaye anasikia kwa mara ya kwanza kwamba Clara anaenda kucheza nje, ni timu gani, ipo mji gani na inashiriki katika ligi daraja la ngapi?
Timu inaitwa Dux Logroño, ipo mji wa Madrid, inashiriki ligi daraja ya kwanza Spain. Ndio.
Unajisikiaje kupata nafasi hiyo? Ushawahi labda kufikiria kwa hivi karibuni Clara kutoka Yanga Princess kwenda kufanya mambo makubwa kama hayo?
Mimi niliamini katika upambanaji wangu ninaweza kutokea Yanga Princess kwa sababu ni klabu kubwa, so CV, hata ukipeleka CV kwa timu yoyote wakiuliza wanacheza timu gani, ukisema Yanga, wanasema basi kama Yanga, unajua Yanga ni klabu kubwa sana Tanzania. Mtu akikwambia anacheza Yanga, sio kusema labda wanatokea labda TSC Mwanza. Yanga ni brand kubwa, kwa mchezaji yote akisema anatokea Yanga inakuwa rahisi sana kutoka.
Inaweza ikawa kama ni historia kubwa sana wewe kwenda kule. Wachezaji wenzako ambao unaachana nao katika club ya Yanga Princess, una lipi la kuambia?
Waendelee kupambania klabu, naamini watafanya vizuri zaidi bila kutegemea mtu fulani hayupo. Naamini wachezaji wapo wengi wazuri ambao wanaweza kupambania klabu na wakafikia malengo ambayo klabu inahitaji.
Pengine wakumbushe wa Tanzania kidogo kwamba mimi Clara nilikuwa beki pale kati, lakini kuna mwalimu mmoja mbili tatu aliona Clara nina uwezo moja mbili tatu, akanipeleka katika nafasi ya ushambuliaji, na tangia niwe mshambuliaji nikaonekana na Yanga Princess, na tangia nionekane Yanga Princess nimefanya moja mbili tatu, ambao sasa hivi ninakuwa kati ya miongoni mwa ma princess ambao wana kiwango kikubwa na wanaenda kucheza soka la kulipwa zaidi lenye mambo mingi na mifumo mingi inahusiana na mpira wa miguu.
Mi nafasi yangu ya kwanza ambayo nimewahi kucheza nilikuwa nacheza beki namba 2, namba 5. Nilipotoka hapo nilikuwa timu moja Mapinduzi Njombe, nimecheza kule. Historia yangu kiufupi, yani nilikuwa beki, nimecheza beki. Nilipofika ligi daraja ya kwanza tumeenda kucheza Dodoma Fountain Gate. Tumecheza pale nikabadilisha namba, itakiwa niende mbele kwa sababu timu tulikuwa tumefika watu 7 na timu inatakiwa kucheza mashindano inatakiwa anze kama kesho, tumefika kama leo. So ilitakiwa tucheze hivyo hivyo, ikanibidi nihame namba niende mbele. So nikacheza namba 7 na nikaweza kuipandisha timu yangu Mapinduzi mpaka ilipofikia pale ndo nikapata nafasi ya kuja Yanga. Nimekuja Yanga nikiwa kama striker. Nimekuja kama striker, so msimu wa kwanza sikufanya vizuri kidogo. Msimu wa pili nikamaliza na goli kama 14. So msimu 2021/22 ambao ni juzi hapa nikamaliza na goli 14. Tukaja kwenye kufuzu World Cup Under 17 nikabahatika kuwa top scorer na magoli 10 kwa Afrika, kwa dunia nzima under 17 nikawa namba 2. So nilipofikia hapo, so ikakatikati hapa kidogo nimepotea, sasa nimerudi tena.
Kitu gani hasa utakimisi Tanzania?
Tanzania ni nyumbani. Ni vitu vingi sana nitavimisi, lakini kikubwa ni kwenda kupata challenge mpya. Tanzania ni nyumbani, utataja vingi sana ambavyo utavimisi, lakini kikubwa ni kwenda kupambana, kufanya vizuri Naamini kila kitu kitawezekana katika maisha yangu ya mpira.
Upande wako ulikuwa unapendelea mziki wa aina gani? Na msanii gani hasa ambaye ukikaa ukisikiza ngoma zake kidogo stress za kufungwa nazo zinakaa pembeni?
Kwenye mziki wasanii wote mimi nawakubali.
Lakini lazima awepo mmoja mwakilishi wa wengine.
Namkubali sana Harmonize.
Harmonize.
Yeah.
Nyimbo moja ya Harmonize.
Kuna nyimbo moja hivi.
Najua upo single, usinitajie hiyo nyimbo.
Kaimba na jamaa mmoja Mkongomani. Ile ninatamani siku zirudi nyuma, nani uzuie moyo kukupenda, binadamu gani huna hata huruma, kisa sina umeniacha ukaenda, kosa la moyo wangu kukupenda kwa dhati, nikataka uwe wangu na nikapa sikuachi, utu na wema wangu eti leo nitaki, iwapi thamani yangu ama sina ba. Ndio hiyo yani.
Nyimbo imekukaa sana, maana Harmonize ana nyimbo nyingi lakini umenikumbusha mbali kweli kweli.
Hiyo ya kitambo kidogo, hiyo ni muda mrefu kidogo, sio kusema katoa juzi juzi hapa, kidogo nyuma.
Unaenda wewe kama wewe au na familia nzima mnaondoka?
Naenda mimi kama mimi.
Shemeji yetu tunamwagaje sasa Clara? Una imani atakaa atakusubiri?
Lazima asubiri, utafanyaje sasa?
Ana jinsi.
We danga uone.
Anagaone. Anakutana na cha moto.
Sieleweshi.
Basi waaga Tanzania ambao wanakutakia kila la heri katika maisha yako mapya ya soka.
I say Watanzania muendelee kunisupport. Nimepata challenge mpya na mimi nitafanya vizuri kuiwakilisha nchi yangu. Na asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, mtazamaji wa Manara TV, ni matumaini yangu kuwa umeenjoy kusikia historia fupi ya Clara ambaye tunavyoongea tayari ameshapata timu.